Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize kaweza kuposti hapa video kwenye akaunti yake Instagram akiwa na babake mzazi. Tunafahamu leo kuna mechi ya Simba na Yanga. So Harmonize na babake ni Yanga. Inavyoonekana ni kwamba baba alikuwa ni Yanga toka zamani, so akamrithisha mtoto wake Harmonize na yeye pia kufuata mlemle mambo ya Yanga. Hapa bwana, kuna video ambayo wameweza kuposti Harmonize akiwa na babake wakiwa wanafurahi na kuenjoy kwa pamoja kabla wakiwa wanajiandaa sasa kuelekea kwenye hilo huo mpira. Hapa naona walikuwa kwenye nyumbani hapa, alafu Harmonize alikuwa akicheza ngoma ya Yanga.
Tumeshinda kila game kama tuna.
Unaona bwana, ngoma fulani hivi amazing sana. So nadhani tuangalie jamani hiyo video hapo, alafu tusome kitu gani ambacho Harmonize kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram.
Tunashinda kila game kama
Njoo kusaidia kidogo. Usiwe na wasiwasi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa tu Harmonize akaja akasema kwamba asante Mungu kwa hii siku, kwa huu wakati mwema au kwa hii nafasi safi kabisa ambayo umeweza kutupatia mimi pamoja na pacha wangu. Anasema siwezi hata kuamini kwa sasa tunaonekana kama brothers. Unaona bwana kwamba Harmonize anasema hawezi kuamini kwamba kwa sasa hivi yeye pamoja na babake mzazi kabisa huyu, anasema sasa hivi wanaonekana kama brothers, yani kaka na dogo mtu. Anasema laugh out loudly, wacha tu nicheke. Anasema yes, huu ni wakati mzuri sana kwetu ever. Anasema kwamba hebu imagine jinsi gani ambavyo babangu alivyo safi, alivyo na furaha. Anasema kwamba nakupenda mno dada. Nakupenda mno dadi. Anasema kwamba wewe ni real Konde boy. Akiweka emoji ya love. Anasema let do this, wacha tufanye hili Yanga Soccer Club, lakini akaweka pale ma emoji ya love love kama yote, akamtagi pale DJ7 Worldwide, lakini pia akamtagi pale Sam Chaupole, akamtagi Duke, akamtagi Amigo, akamtagi Chopa, akamtagi Jembe ni Jembe. Unaona bwana, so ni ujumbe ambao kaweza kuuandika kwamba bwana sasa hivi anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wana kipindi kizuri sana sasa hivi na babake wanafurahi, maisha yako vizuri, yani wakati safi fulani safi. Unaona bwana, na anasema haamini kama sasa hivi wao wanaonekana kama kaka na dogo mtu. Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji ya love. Lakini pia huyu hapa anasema kwamba sawa tajiri, kwa sababu kwamba hapo Domo lazima apaniki, kwa sababu kwamba yeye Domo baba yake si anasema alishafariki, atakoma, wacha watu wa enjoy. Kwa sababu kwamba hapa lazima Domo apaniki. Amerudia tena comment. Huyu hapa anajiita DJ Sadiq amekuja na kumwambia kwamba blessings. Yakaja akasema raha sana ukipata hela alafu wazazi wako wote wawe hai, yani wanakula matunda yako. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba leo huja comment ujinga mwanangu, hongera, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa kaka, ila leo kwa nini umecomment hivi aisee?
Mwingine pia akaja akasema kama hupigi picha na babako don't talk to us. Akaja akasema mshua Mnyamwezi sana, hana mambo mengi. Mwingine pia akaja akasema mshua hip hop hip hop kakariraksi. Anamcheki tu kijana wake. Mwingine pia akaja akasema mzee kalea mtoto kwa shida, leo wacha ale matunda yake. Kwa sababu kwamba kabisa acha tu aseme, but ukweli ndo huo, acha ale matunda. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama una mamako na babako aisee, wewe ni mtu mwenye furaha sana. Mwingine pia akaja akasema dingi kaonekana kijana ghafla. Mwingine pia akaja akasema hivi Harmonize huwa huna dada au mdogo mtwe? Pia akaja akasema kwamba naye kaka yake baba Brian. Pia akaja akasema baba kawa kijana, tutafuteni fedha tu ndugu zangu. Pia akaja akasema tena sio fedha, ni tutafute pia pa kuziweka fedha. Hakimi na Peter Okoye. Kwamba bwana tukizitafuta pesa tuwaze pia na pa kuziweka. Kwa sasa kwamba best wishes to my team Yanga Soccer Club. Mwingine pia akaja akasema kwamba Konde, kwa sasa kwamba da huyo mzee ile madrasa kaitelekeza ise. Kwa sasa kwamba da waja mkosagi la kusema nyie. Mwingine pia akaja akasema kwamba atuoneshe na yeye babake. Nani sasa huyo tena jamani? Atuoneshe na yeye babake. Asa kwamba kama hupigi picha na babako usiongee na sisi. Mwingine pia akaja akasema sorry guys, nitafuta mwanaume friend with benefit, okay? Pia akaja akasema kwamba vitu viwili tu napenda kwa huyu jamaa. Sijui vitu gani hivi haja.
Bora ndo pengine wamo. Wanaigiza Yanga tunashinda kila gemu kama wachezaji wa hawawezi kutoboa.
Njoo kusaidia kidogo. Usiwe na wasiwasi.
Wameloa, wameloa. Bora ndo pengine wamo. Wanaigiza Yanga tunashinda kila gemu kama wachezaji wa hawawezi kutoboa.
Njoo kusaidia kidogo.
Wameloa,
Usiwe na wasiwasi.
wameloa, wameloa.
Inaumana baba.